Mtazamaji wa SQF, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Afya Tips. Mimi ni Samuel Daudi. Kama kipindi kilichopita tumezungumzia ugonjwa wa vidonda vya tumbo na namna gani vinaweza vikakupata, vitu gani vinaweza vikachangia wewe ugonjwa huu kukupata. Lakini leo tutazungumzia dalili za vidonda vya tumbo. Katika dalili za vidonda vya tumbo ziko dalili nyingi, lakini mimi nimejaribu kuchambua chache ambazo zinaweza ukawa unazihisi lakini ukawa unapuuzia wewe kwenda hospitalini au kupata matibabu zaidi. Dalili ya kwanza, kupata maumivu ya tumbo yanakuwa kama yanawaka moto. Yaani ukishakula unasikia kama kuna maumivu, yani kama unawaka moto katika maeneo ya tumbo. Kwa hiyo hii ni dalili usiipuuzie, dalili ambayo inaweza wewe ikakusababisha ukasikia, ukakereka, lakini pia ukafikia mahali ambapo kidonda hakiwezi kutibika tena. Maana unapokula na kile chakula au ile asidi ambayo inamwagwa sasa pale ili kumeng'enya chakula, basi inakuwa inapita katika vile vidonda, kwa hiyo unapata maumivu. Kwa hiyo ukisikia dalili hiyo, embu nenda hospitalini, onana na daktari, anaweza akakusaidia hilo tatizo lako. Lakini pia kupata kiungulia, unapata kiungulia baada ya kula, unapata kiungulia mara kwa mara, kinatokea katika chembe ya moyo pia. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo. Unapopata kiungulia mara kwa mara, basi ukishamaliza kula unapata kiungulia kila wakati, basi ni vyema ukatafakari na ukachukua hatua ya wewe kwenda hospitalini kwa ajili ya matibabu. Tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Hii tumbo kujaa gesi na kuvimbiwa mara kwa mara, hii nayo ni dalili ya wewe kuwa na vidonda hivi vya tumbo. Kichefuchefu na kutapika, wakati mwingine unatapika damu. Kwa hiyo hii nayo inakupa wewe alama kwamba bwana, hapa nina dalili hii ya vidonda vya tumbo au nimeshakwisha kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni vyema ukachukua hatua wewe mwenyewe binafsi, wewe au kama ni mtoto wako analia, anasikia kitu kama hichi, au ni kaka yako, ni ndugu yako unaishi naye, ukachukua hatua basi ya kumfikisha wewe hospitalini ili aonane na daktari ili aweze kupata matibabu. Lakini pia kupata haja kubwa yenye rangi kama ya kahawia au damu, hii nayo ni tatizo au ni dalili mojawapo ambayo inaweza ikakwambia hapa nina vidonda vya tumbo, hapa nina ishara zote zinanionyesha na vidonda vya tumbo. Lakini pia kupoteza hamu ya kula, kupungua uzito, hii pia inaweza ikachangia, ikaonyesha ni dalili, unaweza ikawa ni dalili ya wewe kupata hivyo vidonda vya tumbo, au ikawa ni ishara inakuonyesha kabisa una vidonda vya tumbo. Lakini pia kushindwa kupumua vizuri, hii pia inaweza ikawa ni dalili. Mtazamaji wangu wa Afya Tips, hii ni dalili ambayo tumeziona hapa, lakini kuna jinsi ya kuepuka, jinsi ya kujikinga na vidonda hivi vya tumbo. Kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi, hii inakusaidia wewe. Wakati mwingine tumesema kongosho huwa inafeli, inamwaga ile asidi kwa wingi. Kwa hiyo ikimwaga asidi kwa wingi na kushindwa kupima ile asidi, basi unapokunywa maji inafanya kusawazisha asidi ile. Kwa hiyo kunywa maji kwa wingi kama inavyoshauriwa, hata kwa siku ukipata lita 3 basi ni bora na ni salama sana kwako. Punguza mawazo, fanya mazoezi ya kupunguza mawazo, zile meditation zile fanya kwa siku, kuwa free, yani usiwe na mawazo. Mawazo haya yanaweza yakapelekea wewe ukapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukiweza kupunguza mawazo, basi hiyo ni heri sana kwako na heri kwa afya yako. Lakini pia punguza kiwango cha mafuta.
Cholesterol ile punguza. Kwa Kiswahili tunasema luhemu, punguza. Punguza luhemu, matumizi ya luhemu, punguza. Fanya kunywa au tumia yale mafuta ambayo hayana luhemu nyingi. Lakini pia uvutaji wa sigara punguza, kama inawezekana kuacha, usivute sigara. Sigara ina madhara mengi na ambayo yanaweza yakakupelekea wewe hivyo. Lakini pia punguza unywaji wa pombe au acha kabisa unywaji wa pombe au punguza unywaji wa pombe au vitu vikali. Hii itakuweka katika sehemu salama ya wewe kupata usalama wa tumbo lako na usalama wa wewe kuwa bila bugza yoyote. Lakini kula vizuri na uache kula vyakula vyenye kemikali. Hiyo vyakula vyenye kemikali, kula vyakula vya asili. Tuna vyakula vyetu vya asili kama Watanzania, kama Waafrika, vyakula ambavyo havina kemikali. Kwa hiyo tujaribu kuvila hivyo mara kwa mara, michemsho ni mingi na vitu tunafahamu kama sisi wa Afrika, jitahidi unabano, lakini jitahidi kupata vyakula hivyo. Lakini pia lala vizuri. Tunashauriwa masaa 7 mpaka masaa 8, pata muda wa kulala, pumzika ili mwili wako uweze kujikinga vizuri. Lakini pia tiba hizi, mtazamaji, tiba hizi zote zinapatikana kutokana na level yako wewe ya ugonjwa uliofikia, lakini upo katika hatua gani. Kwa hiyo kwa swala la tiba ni vema ukafika hospitalini baada ya kuona hizi dalili zote, basi ukafika hospitalini, utakutana na madaktari wanaweza wakakushauri. Mtazamaji wangu, usiache kusubscribe chaneli yetu hii ya SQF TV na usiache kufuatilia hichi kipindi chetu cha Afya Tips. Mimi jina langu ni Samuel Daudi, tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.